Rais William Ruto katika hotuba yake jijini Mombasa ametoa matamshi kwamba kuna watu wanaojificha nyuma ya maandamano ya Azimio baada ya kudai kuwa kuna mfadhili wa mikutano ya kuipinga serikali kwa minajili ya kusitisha mapendekezo mapya ya ulipaji ushuru. Madai yake Rais Ruto yanapigwa upato na maseneta wa chama cha UDA ambao wanamtaka rais mstaafu asitishe upinzani wake wa kisiri dhidi ya serikali. Sydney Chazima anatuarifu zaidi.
Siasa za maandamano ya Azimio sasa zinaonekana kuchukua mkondo tofauti. Rais William Ruto akizungumza kule Mombasa, sasa anadai kuna sura fiche katika mikutano ya Azimio ya kupinga serikali.
The good people who are used to exempting themselves from paying tax, their day is up. Every citizen must pay tax. That's all I am saying. And it doesn't matter. Even if they sponsor demonstrations so that they don't pay tax, I want to promise them they will pay tax.
Na hapa jijini Nairobi, usemi wake Ruto umepokea uungwaji mkono na maseneta wa UDA wanaodai kuwa sura hii fiche ni ya rais mstaafu.
We have very credible information that the person who is sponsoring the ongoing maandamanos is President Uhuru Kenyatta, the former president of the Republic of Kenya.
La mno linalomlenga rais mstaafu ni ule mpangilio baina ya benki ya NIC na CBA ulioweka katika notisi ya serikali na aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich mwaka wa 2019. Katika mpango huu, benki hizi zilipata afueni ya kutolipa ushuru.
In the former regime, tax waivers were a daily business. The most famous being the NCBA NIC merger, in which the Kenyatta family got a waiver of 350 million.
You saw people waiving the taxes for their businesses. You buy this bank, you sell that bank, you waive taxes. It's not going to happen under my administration.
Kwa muda sasa, Rais Ruto na wandani wake wamekwepa kumtaja mhusika moja kwa moja.
It is you, we know you, we see you, we understand you. Don't send that fellow from Ndaragwa. Talk yourself.
Raila Odinga amekuwa akiwashurutisha Wakenya kupinga mpangilio mpya wa kutozwa ushuru na kuwataka Wanakenya Kwanza kutomhusisha Uhuru katika siasa zao.
Bwana Ruto sasa amekuwa yule Zakayo. Bwana Zakayo, Wakenya wamechoka na ushuru wako. Anasema makosa yote ni ya Uhuru. Sio ni mpumbavu.
Siasa za ushuru, Uhuru na maandamano ya Azimio zinajiri huku shirika la KRA likipania kuchunguza data ya matumizi ya fedha kupitia njia ya simu na kidijitali, agizo lililotoka kwake Rais Ruto. Sydney Chazima, NTV.